Iliyotoka hivi punde inahusu Dar es Salaam Young Africans ambao wao wamelimwa rungu na FIFA lakini pia TFF kutofanya usajili wa wachezaji wapya. Na hii ni baada ya Dar es Salaam Young Africans kukiuka kanuni za usajili. Inasemekana Dar es Salaam Young Africans hawakupeleka uthibitisho wa malipo TMS. Sasa ili sakata limekuwa ni kubwa kwa sababu FIFA wameifungia Yanga kutofanya usajili wa wachezaji wa kigeni, lakini pia TFF nao wamewafungia Yanga kutofanya usajili wa wachezaji wa ndani. Kitu gani ambacho kinaendelea? Sasa hivi FIFA wanataka upeleke uthibitisho wa malipo kwa kila kitu unachokifanya. Yaani kwa kifupi ni kwamba FIFA wako hivi sasa hivi, kila unachokifanya peleka uthibitisho wa malipo. Sasa kabla ya FIFA kuja kukufungia, ina maana huwa wanakukumbusha kwamba bwana fulani unatakiwa kufanya hivi na hivi, la sivyo tutafanyaje? Tutakufungia. Na baadaye wakiona haujafanya hivyo, moja kwa moja rungu huwa linafanyaje? Linakukuta. Kwa hiyo kimsingi Dar es Salaam Young Africans wamefungiwa, na taarifa zinadai kuwa wakati FIFA wanatoa hilo onyo, Dar es Salaam Young Africans walidai kwamba wao tayari washakamilisha malipo ya huyo mchezaji ambaye jina lake halijabainika. Barua ambayo imetoka FIFA kuja TFF haijabainisha jina la mchezaji husika ambaye ameleta haya mambo yote. Kwa hiyo ni issue ambayo haijulikani ni mchezaji yupi ambaye uthibitisho wa malipo haukuweza kupelekwa TMS. Swali, je, Yanga wanaweza kukwepana na hiyo adhabu? Wanaweza kuipindua? Maelekezo yako hivi. Kwa sasa Yanga wanachotakiwa kufanya ni kupeleka uthibitisho wa malipo kwenye kamati ya nidhamu ya FIFA, sio tena TMS. Yaani sasa hivi TMS hawawezi kufanya chochote isipokuwa uthibitisho wa malipo sasa hivi inabidi upelekwe kwenye kamati ya nidhamu ya FIFA. And then kamati ya nidhamu ya FIFA itaketi chini, itapitia huo uthibitisho and then ikijiridhisha kama ni kweli malipo yalifanyika, basi adhabu itafanyaje? Itaondolewa, na dirisha linalofuata Dar es Salaam Young Africans watasajili wachezaji wa kigeni, na FIFA akishaondoa hiyo adhabu, ina maana na TFF wanaondoa adhabu ya Yanga kutosajili wachezaji wa ndani. Lakini kamati ya nidhamu ikithibitisha kama hicho kitu hakipo, hayo malipo ya kufanyika, basi Yanga wanaweza kapewa adhabu kubwa zaidi. Kwa hiyo huo ndo ufafanuzi wa hili jambo. Ina maana Dar es Salaam Young Africans bado nao pia wana nafasi ya kuweza kuovercome hichi kitu ambacho wamekutana nacho, kama kweli watapeleka uthibitisho wa malipo kwenye kamati ya nidhamu ya FIFA, sio tena TMS. Lakini ikionekana ndivyo sivyo, Dar es Salaam Young Africans pia wanaweza kukutana na adhabu kubwa zaidi. Bana, naitwa Hansi Rafael Mombeki, endelea kubaki na mimi, taendelea kukujuza kitu gani ambacho kinaendelea. Chao.